Zero miaka yote.
And if you have decided to become zero all the years of your life, what pastor is doing,
Kile ambacho nafanya ni kwamba hii ndio nafanya.
that's what he is doing.
Huyu zero nafuta hii zero, naweka Yesu anakuwa number 1, arudi kwa mke wake. We pia unakuwa number 1, arudi kwa bwanako wa kwanza. Kesi imeisha.
To the zeros, he deletes and then you become one, go back to your husband, another one go to the husband.
Hapo pasta mimi sirudi. Huyo wa kwanza asirudi.
Au rudi.
Sirudi. Kwa sababu ile hii shambani nimeteseka na watoto, hata saa hii kurudi hapo tena uongo.
Au uongo.
Sirudi pasta.
Hata huyu pia unateseka.
Ni sawa, lakini hapo kwa kwanza pasta sirudi. Sababu niliteseka vibaya na watoto, hata saa hii sirudi tena pasta.
Huyu mtu anajua ako na shida ya tumbo, unajua?
Do this person know has a stomach problem? Do you know?
Sijui.
Ha?
She don't know.
Sijui.
Umekuja nani?
Peke yangu.
Who did you come with?
Nini imekuleta?
Ndoa yangu.
Ina nini?
What is wrong with your marriage?
Kila nikiwa na mwanamume hivi huwa tunakosana kwa nyumba.
Ha?
Nikiwa nimeolewa hivi, ile roho ya kuwa na mwanamume huwa yanitoa kabisa, yanitoka kabisa. Tukakosana narudi nyumbani.
Sasa hii ni ndoa ya ngapi?
Hii ndoa ya pili.
Uko na miaka mingapi?
Kwa 23.
Na hii ni ndoa ya pili.
Ya kwanza tuliachana mwaka huu ni mwaka wa 7. Kwa peke yangu
Kwani wewe umeolewa ukiwa na miaka mingapi mtoto wangu?
18.
18. Haiwezekani. Hii ndoa ya pili umeolewa lini?
Ilikuwa ni 2016 ndio nilikuwa nimeolewa. 2016 ndio nikapata.
2016 na uko na 23 years. Tujaribu kupiga hiyo hesabu. 2023,
2023, mwaka 2023.
23 years. Umezaliwa the year 2000. Ha?
She was born the year 2000.
Kwa hivyo umeolewa 2016 ukiwa na 16 years.
Yeah.
She got married at the age of 16 years.
Na unasema ulikuwa na 18. Okay. 2016 mpaka 2020 hiyo ni 4 years. Ongezea 3 ni 7. Sasa hii ndoa ya pili uko na miaka mingapi hapo?
Sasa ndo nimeingia 23 sasa hii.
Nasema hii ndoa ya pili uko na miaka mingapi hapo?
Mwaka huu ndio mwaka wa kwanza.
Na pia amechoka.
Tunapendana bado lakini kila siku yani vita vita, hata sielewi kama shida nini. Ndio nikasema acha niende nyumbani.
Sasa mnapendana vipi na mnapigana vipi?
How comes you are saying you love each other and you are fighting? How?
Si umesema mnapendana?
Didn't you say you love each other?
Tunapendana.
Uko na watoto?
Ni kwa watoto wawili.
She has two children.
Wa huyu ama wa yule?
Kwa yule wa kwanza.
The children she has is of the first marriage.
Huyu bado sijazaa naye huyu.
Ha?
Huyu mwingine sasa hii bado sijazaa naye.
The second one, she has not given birth with.
Watoto wako na nani?
Ako kwa baba yao.
Umekuja kuanza huku upya.
Sasa alisema nipatie watoto wangu, mimi nikachukua watoto wake nikampelekea mwenyewe, akasema wewe sina haja nawe.
Na watoto wako wako wapi?
Where are your children?
Ako kwa baba yao.
Na watoto wa baba yao wako wapi?
And the children to their father, where are they?
Nimemwacha mwenyewe huko kwao mimi, nasema letea watoto wangu, nikachukua watoto wake nikampelekea mwenyewe.
Mmoja ako na miaka mingapi?
Mmoja yuko na miaka 7,
How old is one?
Mwingine?
yuko na miaka 4.
Umerudi kuanza huku upya.
You have come to start afresh in this second marriage.
Umerudi kuanza upya. Hey, na huyu hii ndoa uko na mwaka, haujamaliza mwaka.
Bado.
Na mnakosana.
Tunakosana.
Anajua uko na watoto wengine?
Does he know you have other children?
Anasema
Anajua uko na watoto wengine?
anajua kabisa kama tuko na watoto. Hata nilienda kuishi nao, nikaishi nao hata mwaka huu mwezi huu wa 10 huu. Ndio katokea hiyo shida, ndio nikaambia baba yao akasema walete watoto wangu huku ufuate mambo yako. Nikachukua watoto nikampelekea mwenyewe, nikafuata mambo yangu. Nikakaa hapo nyumbani, ndio juzi akanipigia simu huyu mwingine akasema rudi nyumbani tukae tutulie.
Nyumbani wapi?
Niolewa Mtwapa.
Amekwambia urudi nyumbani wapi?
Mtwapa.
Kwao ama kwenu?
Kwao.
Na ulikuwa naye wapi?
Nilikuwa niko naye huko Mtwapa. Huyu wa sahihi sasa.
Sasa amekwambia urudi wapi?
Nyumbani. Sasa niko nyumbani mimi, nilikuja nyumbani.
Wapi?
Dindiri kwetu sisi.
Kwenu ama kwao? Ufanye nini?
Nimekuwa tu nipate maombi, mwenyewe nasema ngoja niende kanisani nikaombewe ndio nirudi.
Uanze tena.
Kwa sababu mambo mengi yananifuata. Yaani kila ndoa yani huwa mambo mengi yananifuata sana.
Sasa ukiwa na miaka 40 utakuwa umeolewa mara ngapi?
At the age of 40 years, how many times will you be
Sijui.
Kati yao wanaume wawili nani bwanako?
married?
Bwanangu ndio ni huyu sasa.
Na yule
Yule sasa alioa bibi mwingine. Alioa bibi mwingine akasema wewe sina haja nawe, fuata mambo yako. Mwaka huu ni wa 7 tuko sote.
mwaka huu ni wa 7?
Ni wa 7 mwaka huu.
Hapana. Kwani wewe uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Si umeolewa umekaa kwa ndoa miaka 7. Sasa itakuwaje ni mwaka wa 7 ikiwa hamuko nyote?
Kwa sababu wakati tunaachana sisi, mtoto wa kwanza alikuwa yuko na miaka 2. Huyu mwingine wa pili alikuwa yuko na miezi 3. Tukaachana kwa huyu miezi 3. Nikawa nyumbani na hao watoto. Hata juzi mwezi huu wa 10, wiki iliyopita ndio akasema nipelekee watoto wake. Nikampelekea watoto wake.
Sasa bwanako ni nani kati ya hawa wawili?
Tuseme sasa hivi bwanangu ndio ni huyu sasa, sasa ndio alinioa sasa. Yeye mwingine.
Na huyu mkiachana bwanako atakuwa nani? Sababu huyu pia hamuelewani.
Nitakaa hivyo.
Hivyo hivyo ukishida shida hivi.
Hivyo hivyo kushida shida, kwa sababu kila ndoa ikifanya hivi watokea hivi, nikifanya hivi watokea hivi. Nitakaa hivyo.
Na nikikuombea maisha yako ya ndoa irudi kuwa sawa.
Kwa huyu lakini
Huyu mke wake ako wapi?
waliachana kitambo sana.
Huyu. Na wewe bwanako?
Bwana huyu alikuwa dindi, huyu Masai alionioa mwanzo kabisa.
Wewe pia bwanako mliachana kitambo. Huyu pia mke wake waliachana kitambo.
Waliachana kitambo pia.
Kwa hivyo wewe ndoa imekushinda,
You marriage have defeated you, isn't it?
si ndio? Ukakutana na mwanaume ambao ndoa imemshinda.
Then you met a man whose marriage have defeated too.
Huyu bado hali anishinda, huyu alisema nirudi.
Lakini si alioa na ndoa ikamshinda.
He married and he never succeeded in marriage.
Kwa hivyo kushindwa pamoja na kushindwa inakuwa
Defeat plus defeat
Kushindwa.
ni vilivyoshindwa viwili.
equals to the two that are defeated.
2 zeros. 0 plus 0 is 0.
Sufuri mbili.
Bado mko 0.
But you are still zero.
Na umeamua kuwa 0 miaka yote.
And if you have decided to become zero all the years of your life, what pastor is doing,
Kile ambacho nafanya ni kwamba hii ndio nafanya.
that's what he is doing.
Huyu 0 nafuta hii 0 naweka Yesu anakuwa number 1, arudi kwa mke wake. Wewe pia unakuwa number 1, arudi kwa bwanako wa kwanza. Kesi imeisha.
To the zeros, he deletes, and then you become one, go back to your husband, and that one go to the husband.
Hapo pasa mimi sirudi. Huyo wa kwanza asirudi.
Au rudi.
Sirudi. Kwa sababu ile isha ambayo nimeteseka na watoto hata saa hii kurudi hapo tena uongo.
Au uongo.
Sirudi pasta.
Hata huyu pia unateseka.
Ni sawa, lakini hapo kwa kwanza pasta sirudi. Hebu niliteseka vibaya na watoto hata saa hii sirudi tena pasta.
Unajua ni kwa nini popote umeenda unateseka?
Do you know why you suffer wherever you go?
Ninateseka kwa sababu ndio ya kwanza.
Nikuulize swali.
Sawa.
Ukinunua ng'ombe ya maziwa
If you marry
ukapeleka nyumbani home
a milk cow and you take her home,
2021
mwaka 2021, it died.
alikufa. Ukanunua ng'ombe 2022 ukapeleka nyumbani akakufa.
Then you bought another cow in the year 2020. Then you took at home. Then it died again.
Ukanunua ng'ombe 2023
You bought another cow in the year 2023.
unapeleka nyumbani ni mgonjwa.
You took home. It is now sick.
Shida ni ng'ombe ama shida ni boma?
Is the problem the cows or the home?
Shida ni ng'ombe.
Hawa ng'ombe umewanunua wakiwa hai.
These cows, you have bought them while they are in a good health.
Shida ni boma.
Au usimuibie mtihani sababu natamani ajue. Wajua ukimwambia hataelewa.
If you tell her, she will not understand.
Atasema kwa sababu umesema, lakini haelewi.
Don't help her, she will say because you have said, but not understanding.
Huyu ng'ombe ako sawa, akifika kwenu amekufa. Huyu ako sawa, akifika kwenu amekufa. Huyu ako sawa, akifika kwenu amekufa. Na huku unakowanunua si walikuwa sawa?
That cow is okay.
Kwa nini wakifika kwenu wanakufa?
Sasa hapo shida pasa ni boma tuseme.
Wewe aliyekuoa ukifika kwao inaisha. Unaolewa tena unafika kwao nuksi. Ni hawa wanaume wabaya ama kuna shida na wewe? Nijibu.
Answer the question.
Ndoa ya kwanza imeisha na vita. Ndoa ya pili unasema unavumilia. Ni wewe ndio uko na shida ama ni hizi ndoa?
Ndoa ndo zina shida, si mimi.
Wewe hauna shida. Kwa nini wengine wao wameolewa na wanaishi vizuri, wewe umeolewa na unapelekwa mbio? Kama ndoa iko na shida, kwa nini wengine wanafanikiwa? Ezekiel ako na ndoa yake haina shida. Ndoa inafanana.
Mwenye shida ni hii ndoa, pasa mimi sina shida.
Wewe hauna shida.
Mimi sina shida, mwenye shida ni hii ndoa. Sasa wewe wa kwanza mimi sitarudi.
Sijasema urudi sahi, bado tunaongea. Uamuzi ni wako. Ukipoteza wakati ni wako.
Ni sawa.
Ukipoteza wakati huko ni wako. Mimi niko na mke wangu anaitwa Sara. Urudi usirudi ni wewe ndio uko na hasara. Mimi niko na Sara na ako huko ananisubiri. Mimi nikikushauri ukakataa, ni wewe ndio unaenda hasara, si mimi. Sikai na wewe kwa ndoa yako, uking'olewa meno utaniona. Kwa hivyo hata useme kwa sauti nisikie, ujue siendi hasara. Si umekuja hapa umenipata hapa tu. Kwa hivyo usiseme kwa sauti ndio nisikie kwamba umeamua hauendi. Mimi silazimishi mtu. Mimi nakushauri na kuombea. Ukiamua kukaa na bomu ilipuke kwako, ilipuke huko, usiilipue hapa karibu na mimi. Nipe hiyo duster. Wewe umeolewa na mume
You are married to a man and the war arises.
mkaachana, karibu unaenda kudivosiwa.
Now you are almost unapewa talaka.
Ni hawa wanaume wako na matatizo ama ni wewe?
Is the problem the men or you?
Na kama ni hawa ndio wako na matatizo, kwa nini umekuja kuombewa?
And if they are the ones that are having problems, why are you here for prayers?
Ni shida ni mimi basi kama niseme.
Usiseme kwa lazima, naomba tu uelewe. Wajua mimi sipotezi wakati, nimekuja kwako nikuongeleshe,
Mwenye shida ni mimi.
Uko na hakika?
Are you sure that you know you are the one that is having a problem?
Sasa kama wa kwanza ilikuwa ni hivyo, pia wa pili ni hivyo. Mwenye shida ni mimi.
Sasa mwenye shida asaidiwe.
Nisaidie.
Sasa ikiwa ulipoingia kwa kitanda kingine kulala unaumwa, kitanda ya pili unaumwa, ukagundua ni wewe ndio uko na vidonda. Ukipona vidonda unaenda kwa kitanda cha pili ama unarudi kwa ile kitanda chako cha kwanza?
Nenda cha pili.
Mtoto wa Pastor Ezekiel, unarudi kwa ndoa yako ya kwanza kwa lazima.
You are going back to your first marriage by force.
Mungu jameni, ninazaa watoto kweli. Nini?
God, please.
Mimi naenda ndoa yangu ya pili, sitarudi tena na ndoa ya kwanza.
Si ndoa yako, narudisha yule mke wa kwanza, namrudisha kwa hii ndoa.
Yule mke wa kwanza ambaye alitoka kwa hii nyumba namrudisha. Sasa utakuwa mke wa pili.
Ni sawa, tutakuwa wa pili.
Alafu namuombea mpango wa kando, yeyote aliyeingilia ndoa ya mtu aende alazwe Makadara ili aachie mwenyewe ndoa yake.
Amin, nitarudi hapo ya pili, ya kwanza sirudi.
Wewe utakuwa mwenye ndoa ama mpango wa kando?
Nataka niwe ndoa. Sitaki mpango wa kando.
Ndoa yako ni ile ya kwanza.
Haya, ya kwanza sitaki.
Hii ya pili ni ya mwenyewe, namrudisha.
Ya kwanza sitarudi, ya pili nitarudi kwa sababu bado haelewana.
Ya pili ni ya mwenyewe, mwenyewe anarudi,
Hatarudi huyo mwenyewe wa pili.
namrudisha. Vile umekuja ni kuombee, ndivyo namuombea yule pia arudi kwa ndoa yake.
Mimi nitarudi hiyo hiyo ya pili, tutabanana hapo wawili sote.
Mtabanana hapo hapo.
Hapo hapo ya pili. Ya kwanza sitarudi.
Mtu yeyote ambaye ako kwa ndoa ya mwenyewe namuombea augue.
Whoever is in somebody's marriage, pastor is praying for you to become sick.
Mmezoea kukunywa maji ya wenyewe, la safari hii mtaumwa tumbo.
You are used to taking other people's water. This time around, you will face stomachache.
Huo ndio uzuri wa Pastor Ezekiel.
That is the goodness of Pastor Ezekiel.
Kila mmoja anakula haki yake. Ha?
Everybody will eat his right.
Sitarudi ndoa ya kwanza, niko pale kwa ndoa ya pili.
Hii utapambana na mimi kwa hii ya pili.
Sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Na kupeleka Coast General ukae huko. Uachie mwenyewe ndoa yake, wewe pia urudi kwa ndoa yako.
Mimi sirudi ndoa ya kwanza.
Ninaomba hii ndoa ya pili huyu mwanaume akukatae. Kama naombeanga watu wanapendwa, si nimuombee mwingine akataliwe ndiye arudi kule? Na usikataliwe kimchezo. Ukataliwe mpaka unyimwe chakula, ufungiwe nje.
Nikataa yeye pamoja na watoto wake sahihi. Yeye nikataa karibu na watoto wake. Niliteseka na watoto mimi tangu ni wadogo hata sahihi. Mimi nitarudi pale kwa ndoa ya pili, ya kwanza sitaki. Alisema watoto wake nikapa watoto wake, mimi nitabaki hivyo.
Hii ya pili iko na shida gani?
Hii ya pili haina shida.
Si umesema iko na shida?
Haina shida hii ya pili, simu tuongea.
Sasa basi kwa nini umekuja kuombewa na hii ya pili haina shida?
Nimekuja kuombewa pasa sababu ni mengi ambayo yanipata mimi.
Yapi hayo mengi?
Mambo ya kwa nini, mambo ya family hapo. Kuna mtoto mmoja hapo wa babu yangu. Yeye kila pale ninapoingia kwa ndoa yangu, yeye anaingia hapo, anataka akae na ndoa yangu.
Wewe ndoa yako, hizi ndoa zote za wenyewe uliumbiwa wewe. Si urudi kwa ile ndoa yako ya kwanza. Unaingia kwa ndoa ya mtu unasema ni yako. Unaingia kwa ndoa wewe unarudi.
Pia hiyo ya kwanza, pia ndoa ya kwanza. Sirudi pasa. Sirudi pasa ya kwanza, sirudi. Kama nitakaa nitabaki hivyo, nitabaki hivyo, lakini ya kwanza sirudi.
Imagine, si huwa naombeanga watu wanapona.
Naona pia mimi huwa wanapona.
Ngoja, naombeanga watu wanapona. Uko na hakika?
Niko na hakika
Wanaponanga magonjwa gani?
kila magonjwa yote yanapona. Kama ni ndoa mtu anarejea kwa bwana wake, lakini mimi ya kwanza sirudi.
Okay, ngoja. Haya magonjwa huwa yanaongea. Ikiwa magonjwa ambayo hayaongei, ninaamuru yanatoka. Wewe wa kuongea, si yako ni rahisi, nitakuamuru rudi kwako.
Mimi sirudi pasta.
Naona hao watu wameniweka kwa gazeti. Sura yangu huwa inakanga hivi. Mtu hawezi akajijua. Oh, huwa siko brown, niko black. Sasa ikiwa mimi niko black, wewe ni brown. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Hata mimi pia niende nimsome huyu mtu anaitwa Ezekiel.
Pastor also is going to read about this man by the name Ezekiel on the magazine.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Si magazeti ilinitangaza mimi ni muuaji.
Hii magazeti imenitangaza mimi si muuaji, mimi ni msafi. Hata wewe pia waliokutangaza kwa ubaya wakutangaze kwa uzuri.
The same magazine said pastor is bad, is a murderer. The same magazines are saying he is very clean, not a murderer. The same thing to happen to you. May those who said bad about you to say good about you.
Yule msichana wangu ako wapi?
That pastor's daughter, where are you?
Mtoto wangu.
Daughter.
Mimi ni baba.
Pastor is a father.
Nakubariki leo.
He is blessing you today.
Unapona kwa ndoa.
You are going to be healed in your marriage.
Hautaki kupona kindoa?
You don't want to be healed in maritally.
Narudi pale kwa ndoa yangu ya pili.
Nafanya hivi. Nafanya hivi. Sawa. Mtoto ukimkanya na hasikii unafanya nini? Wewe nijibu swali, unafanya nini?
Sijui.
Maandiko yanasema kulikuwa na wanawake wengine wadogo walikuwa wameenda kuchota maji.
The Bible said there were small ladies had gone to fetch water.
Wakaulizwa, muonaji yuko?
And they were asked, is a seer there?
Ako huko.
They said, he's there.
Nendeni huko, wanaenda kukula sacrifice.
Go there, he's going to eat the sacrifice.
Hawa pia utawauliza, Ezekiel yuko? Ako huko.
This
Unatoka wapi? Dindiri.
also will ask them, is Pastor Ezekiel there? They will say, he's there. Where do you come from? Gingiri.
Unatoka wapi? Mtu hapa.
Where do you come from? Mtwapa.
Mimi nataka bwanangu wa pili, sitaki huyo mwingine.
I want my second husband. I don't want the other one.
Mutajua Yesu ndiye anatawala huu ulimwengu. Hakuna kuchukua bwanake mtu. Hiyo ni salamu ya kurudisha kwa mume wa kwanza.
You will know that Jesus reigns in this world, not taking somebody's husband. Those are the greetings of returning you back to your first husband.
Mtachukua mabwana za watu kwa ujeuri.
You cannot be taking people's husbands.
Watoto wa watu wakae wakiteseka, nyinyi mnakula chapati kwa nyumba za wenyewe.
People's children to remain suffering as you eat chapatis in their houses.
Mutatupiwa nguo nje
Your clothes will be thrown outside
na mufukuzwe mbio.
and you'll be chased away in a very fast.
Jamani, mwambie huyo tuko kanisani. Mami,
Tell that person we are in the church.
ni huyo ndiye anastahili kuchat na simu, wewe siku zime expire.
The other one is the one who should be chatting with the phone. For yours, your days are over.
Ni kweli, huyo ndio mdogo na huyo.
That one,
Wewe na simu siku zimepita.
the young one is that one and the other one. For you with the phone, your days are over.
Hata jaribu kupiga simu, piga picha uweke kwa hiyo simu, utasikia mwingine anakuuliza shosh,
Try to take a photo with your phone and put your profile photo there. You will hear somebody ask you, Nyanya, grandmother,
mami unaugua nini?
what is your sickness, ma'am?
Mulikuwa mnaongea tu, mumekosana hapo, mlielewa. Alikuwa anasemaje?
What was he saying?
Huyu alikuwa anakuambia kitu saa zile
Mimi nilikuwa namwambia niko na 28 years back, 29 years back since my husband dead.
20 na uko hivi,
Hivi.
hawakuoni.
Hapana.
Sasa unazeeka
Kabisa. 29 years.
na wewe mwenyewe uko na miaka mingapi?
54.
Hebu tupige hesabu.
She is 54 years, 29 years since her husband died, and she just like that.
Umeachwa ukiwa na 20 what?
26.
26 mpaka leo.
Mpaka sai.
When the husband died, she was at the age of 26 years until now.
Maisha inakaaje wakati ambapo mtu miaka inasonga na ako hivyo na anaona hakuna kitu kingine kina
Matatizo tu na shida.
How is life when years are moving and somebody is just like that and nothing is happening in his or her life?
Na kuwa na pain.
kuwa na pain
Unaumia
She's saying they suffer.
na unaenda kanisani?
kabisa, na ninatoa sadaka.
Pastor is asking whether they go to church. He's saying they go.
Kwani huwa mnatoa sadaka kwa nini?
Why do you give offerings?
Niambie tu.
Sasa tutafanya tubarikiwe, lakini baraka hatuzioni.
She said they give so that they can be blessed, but no blessings.
Tuongee tu pole pole. Je, wengine wamekasirika hapa.
Let us talk slowly by slowly. Others are now getting annoyed.
Wacha hasira.
Stop being angry.
Abel
Abeli,
alitoa sacrifice
he gave the sacrifice
akapata favor.
and he found favor.
Si ndio?
Isn't it?
Sababu Mungu alilaani baba yake.
Because God cursed his father.
Noah
Noah
alitoa sacrifice
gave sacrifice,
akaondoa, he removed curse.
akaondoa laana.
Mtu anaitwa Abraham
Somebody by the name Abraham
alitoa sacrifice akawa blessed.
gave sacrifice. He became mubarikiwa.
Lete hiyo kitu hapa, hii inapiga kelele. Akawa blessed man
He became mtu mbarikiwa.
na akapata son,
And then he got a son.
akapata mwana.
He got a son.
Jacob
Jacob
alitoa sacrifice
gave sacrifice
na akapata the star of firstborn
and he got nyota ya mzaliwa wa kwanza.
plus
Kuongezea
wealth.
utajiri.
Samuel
Samueli
alitoa sacrifice.
gave sacrifice.
Saul
Sauli
became king.
akafanyika kuwa mfalme.
Samuel alitoa sacrifice.
Samueli gave sacrifice.
David
Daudi
became king.
akawa mfalme.
David
Daudi
alitoa sacrifice.
gave sacrifice.
Mungu akafanya covenant na yeye, Mungu akampa eternal leadership.
Mungu akafanya agano naye akampa uongozi wa milele.
Solomon
Sulemani
alitoa sacrifice, Mungu akampa wisdom
gave sacrifice. God gave him hekima
and wealth
na utajiri
plus peace.
na kuongeza amani.
Tuendelee tu.
We continue.
Alafu saa zile nasoma za wengine, we jiulize, huwa ukitoanga sadaka kanisani unatoanga kutafuta nini? Sababu Mungu hataki breakfast na Mungu hana haja na pesa. Sawa? Ninakuja huko.
And as pastor is reading that of others, should be asking yourself, when you give sacrifice, what do you want? Because God doesn't need breakfast, doesn't need any food from you.
Elijah
Elijah
alitoa sacrifice
gave sacrifice
and killed
na akaua
prophets of Baal
manabii wa Baali
and commanded
na akamrisha
rain to fall.
mvua inyeshe.
Elisha
Elisha
alitoa sacrifice
gave the sacrifice
akapata
and received
double star
nyota maradufu ya Eliya.
of Elijah. Tunaenda pole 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 pole,
We are moving slowly by slowly.
wacha turuke.
Let us jump.
A young boy
Kijana mdogo
gave a sacrifice number 7,
akapeana dhabihu nambari 7,
5 loaves
mikate 5 na Na samaki wawili.
plus 2 fish Akatoka na 12 baskets.
And he walked from that place with the vikapu 12.
God
Mungu
gave a sacrifice,
alipeana dhabihu
who is Jesus,
ambaye ni Kristo Yesu,
redeemed
akakomboa
the whole world.
ulimwengu mzima.
And you,
Na wewe,
ukitoa sacrifice,
when you give your sacrifice,
unatoanga kwa ajili ya nini?
what is the reason why you give?
Ukienda kanisani kutoa sadaka, huwa unatoa kwa sababu ya
When you go to church to give offerings, why do you give?
tithe
Fungu la kumi
huleta utajiri.
brings riches.
Sacrifice
Dhabihu
inakupa anything you want.
gives you chochote unachotaka.
Unapotoa tithe, usifikirie unatajirisha Mungu,
When you give tithes, don't think you are making God rich.
unamfilisisha Mungu.
You are making him poor.
Unatoa, na unapotoa Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo haumfilisishi Mungu.
You give, and when you give, God blesses the work of your hands. So you are not making God rich.
Sasa tuulize, haleluya, ninakupenda Yesu, amina, ninakupenda Yesu, haleluya, ninakupenda Yesu, amina. Altars
Madhabahu
are not equal.
hayatoshani.
Abel's altar
Madhabahu ya Abeli
defeated
yalishinda
Cain's altar.
madhabahu ya Kaini.
Abraham's altar
Madhabahu ya Abrahamu
gave him
yalimpa
Canaan.
Kanani.
Inamaanisha iliwapokonya wa Kanaani.
It means it took away Canaan from the Canaanites and gave to Abraham.
Isaac's altar
Madhabahu ya Isaka
made him rich
yalimfanya tajiri
in Gerar
akiwa pale Gerar
of the Philistines.
ya Wafilisti.
Philistines. Ni hivi. Inaandikwaje wa Filisti?
Ni hivyo daddy, ni hivyo. Ni hivyo Philistine.
Andika kikwenu.
Right the way you know.
Amen.
Amina.
Jacob's
Yakobo, madhabahu ya Yakobo
altar ilimpa blessings.
gave him blessings.
Elijah's altar
Madhabahu ya Eliya
defeated
yalishinda
the altars
madhabahu za
of Baal.
manabii wa Baali.
Elisha's altar
Madhabahu ya Elisha
raised the dead son of the rich woman.
yalifufua mwana mfu wa mwanamke tajiri.
Mami, madhabahu haifanani.
Mami, the altars are not equal.
Badilisha madhabahu, utabadilisha maisha.
Change the altar, you will change life.
Sababu madhabahu ni ardhi,
Because the altar is the ground
mahali unapandia.
where you are showing.
Wewe ukiweka mbegu ya mahindi hapa utavuna kitu hapa?
If you sow a maize seed here, will you harvest anything here?
Mbegu ni nzuri, ardhi ni nzuri.
The seed is good. Is the ground good?
Mami, nimekujibu.
Mami, have Pastor answered your question?
Ni ile knowledge pastor yako ako nayo itamuongoza kukuombea na ufanikiwe. Ule ufahamu Samueli alikuwa nayo ndio ilimuongoza akamuombea Sauli, Sauli akawa nabii, akawa mfalme.
Is the knowledge that your pastor has that will help you to become whatever you want to become. Is Samuel's knowledge that made Saul become a king.
Pastor wako akiwa na ufahamu wa sadaka atakufundisha utoaji ili msaidie yeye, lakini wewe hakuna mahali unaenda. Yeye ako na ufahamu ya kufundisha utoe, hana ufahamu ya kukuombea ubarikiwe.
If your pastor has a knowledge of offerings, will teach you how to give so that it can benefit him. He has the knowledge of how to tell you how to give, but not the knowledge to help you.
Siongei kuhusu pastor wa mtu.
Pastor is not talking specifically about anybody's pastor.
Ule ufahamu,
That knowledge,
tuseme huyu ni mwanangu,
let us say this is my son.
kuna wengine hawako hapa.
There are others who are not here.
Nikikutana na wao
When I meet with them,
leo, nilikuwa naongea na lawyers wangu, tulikuwa tumeketi pamoja, nikamwambia hawa wazee wangu wa kanisa, njoo hapa kwanza, hata wewe njoo hapa.
today pastor was talking with his wakilis and akawa anasema, this my church elders, come here, even you, just come here.
Huyu nikikutana na yeye
When pastor meets with that one,
alikuwa mlevi mzuri,
he was a very good drunkard.
mlevi ambaye akishakunywa ananunua marondo na tomato rojo rojo,
A drunkard when after drunk.
alafu akifika nyumbani anaanguka hapo kwa mlango na anaangukia hiyo marondo. Unajua marondo ni zile miguu ya ng'ombe zile zimekatwa, zile zinachemshwa, ukikula unafikiria ni tamu, kumbe ni shida. Na tomato. Lakini mshahara alikuwa nao mzuri 40 something, anaziangukia zinapasuka hapo. Sasa mke wake anajua huyu ameanguka kwa mlango ni yeye. Sasa hii huyu mtu ako na nyumba yake hii town tu, ako na nyumba yake, ako na watoto wake, ako na mali yake, ako na gari lake. Sasa ukija kwangu, hauji kwangu kwa sababu wewe uko na mali yako.
When you come to pastor,
Wewe tafuta pastor mwingine.
you are not coming to pastor because you have your wealth. Look for another pastor.
Njoo nikupe ambacho Yesu amenipatia.
Come, let pastor give you what Jesus gave to him.
Asante.
Thank you.
Sasa nikitumika na yeye na mpima maisha yako yanaenda wapi, yanaenda wapi, yanaenda wapi, unafanya nini?
When pastor serves with you, he watches where is your life directing to? What are you doing? How are you growing?
Nimekutana na yeye akiwa hivyo. Saa hii Mombasa ako na nyumba. Watu wakipangisha, unapangisha nyumba yake, anapangisha nyumba yake. Yake, sio ya watu. Amenunua na pesa zake.
He met with him as he was, as pastor said, but now as pastor is talking in this Mombasa, he has his own house.
Hakuna ulevi.
There is no drunkenness again.
Watu wakiendesha magari, yeye pia ako na yake.
When people drive, he can also drive his.
Watu wakisomesha watoto, yeye pia anasomesha watu.
When people are educating their children, he also educates his.
Ako na hata mbuzi ambao sina, ako na mbuzi ya maziwa.
He has goats that even pastor doesn't have. He has one that gives milk.
Wewe tangia uanze kwenda kwa hiyo kanisa
Ever since you started going to that church of yours,
tangu uolewe kwa hiyo kanisa.
ever since she got married, she has been going to that church.
Pastor hakuulizi kwa nini maisha yako haibadiliki.
How comes pastor doesn't ask you, how comes you are not changing?
Si mimi peke yangu, si ni sisi zote. Hakuna kwenda mbele, ni hapo tu.
Wanasema nini?
Vumilia, vumilia, Mungu atakuja.
Just persevere, God will remember you.
Usiwe na haraka,
Don't be in a hurry.
Usiwe na
usiwe na haraka, mngoje tu,
But don't be in a hurry.
patience.
Peace.
Uvumilivu ulipa.
Kwani hizi Biblia zenu hakuna mahali imeandikwa omba lolote?
In this your Bibles, you mean there is nowhere where it is written, ask anything.
lakini ungoje, uombe na ungoje.
Hakuna mahali imeandikwa na Mungu anasema hata kawia atakuja sai.
There is nowhere where it says, God says, I will not delay, I will come faster.
Hakuna mahali imeandikwa Mungu atakuponya wala magonjwa yako hayatakuua.
There is nowhere written that God will heal you, that your disease will not kill you.
Wanasema
Okay, unaona hii Biblia?
So, you see this Bible.
Unaona hii Biblia?
You see this Bible.
Hii ni constitution ya mbinguni.
This is heavenly katiba.
Wakati unapitia majaribu,
When you go through temptations and trials,
kuna vipengele ambao vinakujenga.
there are scriptures that edifies your faith.
Lakini lawyers wa Biblia
But the wanasheria of the Bible,
wanaweza wakatumia katiba hii kukukon,
they can use this heavenly constitution to con you
sababu wewe huisomi,
because you don't read it.
unaipokea kutoka kwao.
You receive from them
Maana mko na Biblia na hamsomi.
because you have Bibles, but you don't read them.
Na anayekusomea vipengele vyote
And whoever that reads all the scriptures for you,
hapendwi na lawyers wa kora.
he is not loved by the crafty lawyers, corrupt and crafty lawyers.
Corrupt lawyers. Hii ni sheria ya mbinguni.
This is heavenly law.
Inakufunga, inakufungua.
It binds you and it also sets you free.
Lakini sasa wale waliosoma hii ambao wanawatetea
But those who studied this one who defends you,
wanajua wengine wenu hamujui chochote.
they know some of you doesn't know anything about it.
Anakwambia wangapi watasimama na madhabahu?
He asked you how many are going to stand with the altar.
Mko 10.
You are 10.
Wasichana watatu walikufa wakiwa divorcee. Haya, wasichana watatu saa hii hawana wake, hawana mume, wamekufa.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Nikiwa mmoja ndiye nilikuwa mkubwa wao, wangu aliaga kitambo kuliko hawa wengine.
Uko na watoto?
Haya, wawili.
Do you have children?
Wako na umri gani?
How old are they?
First born ako na 37.
Wa kwanza ako na miaka 37.
Na alioa jana. Wacha niseme ni jana kwa sababu hata hana mtoto.
He married yesterday.
Ni mlevi wa kutosha.
Mama, nikuulize,
I can pastor ask you,
huwa mkiishi mkitembea huku mtaani,
when you live and walk around the streets,
huwa mnajua kwamba mnaishi katika hewa ya dunia?
do you know that you are living in the airspace of the world?
Huwa mnajua kule dunia inawapeleka kweli?
Do you know where the world is taking you really?
Hapana.
Unaamini siku moja mambo yatakuwa mazuri?
You just believe that one day something will be good.
Listen to me.
Nisikilize.
Hakuna siku mambo yatakuwa mazuri.
There is not the day when things will be good.
Mambo yanafanywa kuwa mazuri.
Things are made to be good.
Listen to me.
Nisikilize.
Abeli alibadilisha maisha yake
Abel changed his life
na akauawa.
and he was killed.
Bado laana ikabaki hapo. Hata kama Noa alikuwa amepata kibali, bado ardhi ililaaniwa.
And the curse remained there. Even if Noah got favor, still the ground was cursed.
Noa akatoa sacrifice akaondoa laana.
Noah gave sacrifice and the curse was taken away.
Abrahamu alikuwa hapo mpaka akazaa mtoto, lakini alizaa box nyingine mpaka aende. Sikia mama,
Abraham was there but gave birth to child, but was a box until he went. Listen, ma'am.
unaona hii kitu hii?
You see this thing?
Hii kitu si tile.
This thing is not,
Hii si tiles na carpet.
these things are not tiles and carpet.
Saa zingine huwa nashangaa nikiona watu, hakuna aliye kama Mungu.
Sometimes pastor gets shocked when he sees people dancing on the altar that way.
Mungu anamwambia Musa, mtu yeyote asipande mlima maana hiyo ni madhabahu.
God tells Moses, let nobody climb on the mountain because that is an altar.
Kanisa limekuwa entertainment joint
The church has become a place of entertainment, mali ya kutumbuiza.
na wachungaji hawataki kusikia hiyo,
And pastors doesn't want to listen to that
sababu Mungu anawatoa nguo.
because God is removing their clothes.
Unajua kuna wachungaji ambao ninawachomea picha sasa hivi
You know, there are pastors that pastor is destroying for them
sababu washirika wanaamuka.
because the members are being awakened.
Mwanangu, achana na simu.
My son, leave the phone alone.
Unamjua?
Do you know him?
Okay.
Sawa.
Mami,
Mama.
mfunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Be delivered today in the name of Jesus.
Amen.
Naona yule ako na kofia kule.
You see that one with the cap, that there?
Ha? Umemwona?
Have you seen her?
Huyo ndio yule alitolewanga kwa gazeti kwamba Ezekiel amekoroga binti mwingine kutoka Dubai, ameacha kazi yake, amekuja. Mnakumbuka hiyo story?
That is the one that the story was.
Saa hii ako na kazi nzuri mataifa ya nje ya miaka mingi.
Now she has a very good job outside the country for many years.
Yaani nyinyi mnawasengenya na wanabarikiwa tu.
For you, you keep on gossiping them, but they are being blessed.
Nyinyi pia mnanisengenya na ninasonga tu.
You gossip pastor and pastor is moving on.
Si mujiunge na mimi msaidike.
Why can't you join pastor for you to be helped?
Nani? Mnaita devil? Solomon, si uniletee ile gazeti nimeona imeandikwa Taifa Leo. Iko wapi?
So, Solomon, can you bring pastor that magazine written Taifa Leo,
Akiwa na bibi yake.
Nani anakuita devil?
the country today?
Kijana yangu na mpango yake ya kando alioa kwangu. Sasa wanasema unaona huyu anaenda kutoroka huko Mombasa kwa ile devil ya huko Mombasa.